Siku hizi tulizo nazo, warokole wengi sana na watumishi wengi na Wakristo wengi sana, naongelea siku hizi tulizo nazo, Wakristo wengi sana pamoja na watumishi wengi, naongelea hapa, nawezekana wakawa ni wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, mashemasi, waimbaji, na wengine wengi ambao wanaamini kwamba wanatumika katika ufalme wa Mungu. Wako katika hatari kubwa sana, hatari kubwa sana, hatari, na wengi sana wataikosa mbingu kwa sababu ya jambo hili ambalo wanafanya. Wanafanya wakijua, wanafanya wakiamini kwamba Mungu au Yesu Kristo hajui wala haelewi, haoni, hafahamu haya mambo wanayoyatenda, au wanadhani hata hawezi akafahamu ni nini wanakusudia kufanya katika utumishi wao. Na wewe mpendwa, labda wewe ni mtumishi, nataka nikuulize wewe, una mawazo gani wewe hapa ulipo? Unawaza nini katika utumishi wako? Unafikiria nini wewe kumpokea Yesu Kristo? Kumpokea Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo, unawaza nini au unafikiria nini? Maana siku tulizo nazo watu wengi wako hatarini, wako hatarini. Watu wana maovu ambayo yako ndani yao, uovu, uovu wa kila aina. Naongelea uovu wa kila aina. Mtu ana mawazo machafu eti anamtumikia Mungu. Mwingine anasema nimeokoka, lakini mawazo yake na makusudio aliyo nayo sio ya kumtukuza Yesu Kristo katika maisha yake. Yeye analenga vitu fulani fulani katika maisha yake. Wengine wako kwenye kwaya wanaimba, ni waimbaji na ndo wazinzi hawa. Wengine wako madhabahuni hapo, hawa hawa ndo wameona kwamba madhabahuni pale ndo sehemu ya kupata chakula. Watakwambia kwamba wao Mungu amewaita, kwa hiyo lazima wewe utoe vyote ulivyo navyo uwape. Hawa ni watu wenye mawazo mabaya ambao wako hatarini. Mtu anaimba mpaka anaanza kuingia nyumbani kwa shetani, kwa shetani, kwa shetani. Na cha ajabu na cha kusikitisha, ameingia kwa shetani, hamtaji Yesu Kristo, hawaambii watu ndani ya nyumba ile ya shetani watubu dhambi, alafu nyewe mnakodoa kodoa macho, ni mtumishi. Pendwa, ujichunguze wewe na kuonya katika siku ya leo, ili kwamba usijikute motoni, motoni. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sehemu na mahala popote pale ulipo unapotutegea sikio katika siku ya leo, naweza kuwa pande yoyote na sehemu yoyote ya dunia hii. Pendwa, kizuri ni kwamba katika teknolojia hii tulionayo na social network, social media na network zilizopo katika dunia hii, tuna uwezo wa kukufikia popote pale ulipo. Kwa hiyo na mimi nachukua nafasi hii kukukaribisha kuweza kuungana nasi katika siku ya leo tunapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu, habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, kumbuka habari njema hii inakufikia moja kwa moja kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu, sauti ya mtu Aliyaye duniani na ulimwenguni kote, nikipaza sauti nikisema kwamba iweni nuru na iweni watakatifu. Wapendwa, nataka nikwambie ndugu na wewe mpendwa, rafiki yangu, dada yangu, kaka yangu, mama yangu na baba yangu, popote pale ulipo, nataka nikwambie kwamba katika dunia hii unaweza kuishi bila kumtegemea mwanadamu mwingine. Unaweza kuishi katika dunia hii hata bila kuwa na majumba hayo mazuri, ana magari na nini. Unaweza kuishi maisha haya hata usiwe na watoto. Unaweza kuishi katika dunia hii hata kama haujaolewa, haujapata mke, haujapata mme. Unaweza kuishi katika dunia hii hata watu wote wakikukataa. Unaweza kuishi katika dunia hii. Lakini siri ni moja, ni kwamba wewe hauwezi kuishi katika dunia hii bila ya Yesu Kristo, maana pasipo Yesu hakuna uzima. Na ndio maana hata dunia yote ikutenge, ikukatae, wanadamu wote wakukatae kwa sababu unahubiri injili ya kweli. Watumishi hawa watumbo wale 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 ambao wamekaa madarakani miaka na miaka, wanapotosha watu, wao wanajiona wako karibu na Mungu, wanakwambia wao ndo wanakuwakilisha kwa Mungu. Hawa mashetani wadogo wadogo, hawa wapinga Kristo wadogo wadogo hawa, pendwa, acha kuwasikiliza. Nakwambia wazi kwamba unaweza kuishi maisha haya na ukaenda mbinguni kama wewe unamwamini Yesu Kristo na unasikiliza, oh, unasikia sauti yake, unaongea na yeye, oh, siku zote, na sio hawa wanadamu mnaowakimbilia, manabii wa uongo, wajinga hawa, hawa wote wapotoshaji, mapinga Kristo ndo wale. Mpendwa, neno la Mungu itakwambia angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu makristo wengi watatokea, na hawa watu watakuja kwa jina la Yesu Kristo. Sasa chunguza hawa watu wanaosema Yesu Yesu, mpendwa, je, wanahubiri Yesu wa kweli au labda ni yule Yesu wa Kenya? Sijui Yesu wanayemhubiri ni yupi. Kama ni yule mpendwa aliyetufia msalabani, neno la Mungu linatuambia, oh, whom the Son sets free is free indeed. Kwa hiyo akikuweka huru Yesu, hautaanza kunywa chumvi au kulishwa chumvi, maji ya upako, takataka. Mpendwa, angalia watu wanavyonyanyasika, watu wanavyoteswa, eti wanatii mpaka mtu anavua mkanda aliovaa, anaanza kuwachapa waumini, anawaambia nataka niangalie utiifu wenu. Wanapigwa kama watoto, wanaume na wanawake wenye akili timamu. Uniambie kama hawa hawana mapepo, wameshapagawa, hawa ni wajinga wa mambo ya kiroho. Pendwa, nataka nikuulize wewe hapo ulipo, unasoma Biblia? Maana pendwa, unaweza kujua hata neno hili ambalo linasema kwamba Yesu ndiye njia na kweli na uzima, ukaamini na ukaanza kuhamisha milima. Asije kudanganya mtu. Hizi kanuni na formula wanaweka wanadamu ni utaratibu wa kwao wa kutaka wewe wakupeleke kinyume na maandiko matakatifu. Mpendwa, sasa mpendwa, katika siku ya leo unapoungana nami, nataka nikwambie kwamba tuko katika nyakati hatari sana, ni nyakati za mwisho. Asikudanganye mtu, wanadamu wote wamekimbia, wamekimbia mpendwa. Hakuna watumishi wa kweli siku tulizo nazo, ni wachache sana, wachache. Na hawa na wao wanajikongoja kongoja hivi, yani kama they are limping, yani na wao yani wanatembea kwa kutumia kamti. Anaogopa, anaanza kuwaza hivi, nikisema hivi si nitamkwaza mchungaji? Hivi nikisema hivi si nitamkwaza askofu? Nikisema hivi kweli si nitamwakwaza waumini? Hivi nikisema hivi au nikitamka maneno haya, yani maandiko yalivyoandikwa, nikisema hivi si nitamkwaza yule mtoaji mkubwa, na akiacha kutoa sintakosa sadaka na matoleo. Wapendwa, tujichunguze nyakati za hatari tulizo nazo hizi tulizo nazo. Watu hawahubiri injili ya kweli, lakini mpendwa, wapo wachache tu, wachache ambao Mungu amesema wewe Sema. Na tumejazwa Roho wa Mungu ili kwamba tuseme yale ambayo hawakwambii wewe. Maana siku za leo injili zote ni kutoa na kubarikiwa. Oh, multiplication, abundance, whatever it is, kila kitu. Pendwa, siku ya leo nimekuletea ujumbe ambao unakuonya wewe, ni kuonye wewe. Na ujumbe huu nilionao ni unasema kwamba hatari ya mawazo na uovu ndani yako. Wewe uliye na mawazo machafu, wewe ambaye umejaza uovu ndani yako wewe hapo ulipo, yaani uovu wa kila aina umejaa ndani yako. Najua naongea na mtu, na wewe hapo ulipo unajifahamu mwenyewe mawazo in your head, inside you, what are you thinking? Ni wewe una mawazo gani? Unafikiria nini? Wewe umeokoka, unasema unamtumikia Yesu, ni kweli? Au wewe ni yule ambaye unaanza kutangaza sadaka? Ni wewe wapendwa, nisaidie hapa. Oh, fanya nini? Acha. Mungu akitaka wewe kukuinua atafanya kwa wakati wake. Haya mambo ya kusema oh, changia huduma hii endelee, kwani aliyekwambia uanze kuhubiri alikwambia hawezi kuiendeleza hiyo huduma? Wanadamu wasipochangia huduma yako, wasipofanya chochote, hata wasiposikiliza injili yako, mpendwa, wewe sema na sema, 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 endelea kusema, hubiri. Wapendwa, tumeletwa hapa duniani. Oh, lengo, the purpose of God over your life ni kwamba tumtumikie, tutangaze habari njema. Na habari njema hii sio mpaka watu wote wasikilize ndo uwe maarufu sana. Unajua na social media hii imeanza kuchanganya watu. Mtu unarusha mahubiri yako, naona wamesikiliza watano. Watu wanaona kwamba injili yako bado ni changa, haina upako kwa sababu hujawauzia mafuta. Wanaona wewe hautangazi, wewe hausemi kwamba utawatafsiria ndoto zao. Wanaona wewe haujasema nina maji ya upako, hujawaambia nina chumvi ya upako, hujawaambia kwamba mimi ni nabii mkubwa, nabii mkuu. Oh, mimi nimetoka mbinguni, mimi ndo Yesu. Yani kama hujasema haya, wanadamu ni wapumbavu na wajinga kweli kweli. Oh, rikoparesi ya karabos. Haleluya. Mpendwa, acha wewe kufuata hawa wajinga. Wewe haya mambo ya miujiza ndo eti mnafahamu mtu anamtumikia Mungu eti kwa kuwa ameomba, eti mimi nabomoa nafanya. Wewe hauna uwezo, anayetenda ni Yesu. Yesu. Na sio kwamba hawezi. Aswali tunaojiuliza kweli, wewe hauko hatarini hapo ulipo? Mawazo ulionayo ni kuwashawishi watu waanze kufuata wewe. Angalia wahubiri wengi siku za leo, malengo walionayo, mawazo yao katika utumishi ni kuwashawishi ninyi kwa maneno mazuri, pengine kwa maneno ya kutia hofu na wasiwasi na woga ndani yenu, ili kwamba ninyi muwe wafuasi wao, mwafuate wao. Wanataka muwafuate wao. Lakini sasa maandiko matakatifu yanasema tumfuate nani? Tumfuate nani? Wewe na mimi inatakiwa tumfuate nani? Yesu Kristo. Ni Yesu peke yake na sio mwanadamu. Kwa hiyo pendwa, wewe inatakiwa uwe mfuasi wa Yesu, inatakiwa umwamini Yesu. Wewe, Yesu sio wa Israeli, Yesu sio wa taifa fulani, Yesu sio wa mtu fulani, wala Mungu hana upendeleo wa namna yoyote. Tatizo, una mawazo machafu. Wewe umejaza uovu ndani yako, unaimba, wewe ndio msengenyaji wa kwanza. Wewe ndio mumbea wa kwanza. Unatazama kila mtu, unaanza yani kama wewe ni mtangazaji, unakuja kanisani kama mwandishi wa habari, nakuja kuandika fulani alikuwa amevaa hivi, ona yule, yani mke wake naye amekaa kishamba kishamba, hajipodoi, haweki makeup, hajaweka wigi la mchina, ona yule, yani mpaka mtu anashindwa kuelewa wewe ni wa namna gani. Hata wewe mwenyewe Tatizo haujitambui, haujielewi wewe mwenyewe hapo ulipo. Wewe binafsi, wewe hapo ulipo haujitambui wewe mwenyewe. Sasa wengine watakuelewaje? Yaani mtu unawaza maovu tu. Mwingine wewe ni mchawi, uko ndani ya kanisa, unaenda kuangalia fulani amezaa watoto, hey, na yeye inaonekana, au fulani anakuja na toa ushuhuda alikuwa ni mgonjwa, na wewe ndiye uliyemroga wewe. Nasema ngoja nitaongezea sasa, ametoa ushuhuda. Mpendwa, ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndo mwasherati na mzinzi wa ajabu wa kupindukia. Unakuja unarembua macho kama panzi ndani ya kanisa, wetu unaimba chaku tumaini, na unarembua kweli macho, unakodoa kodoa. Wakisema kutoa unaenda unacheza na masadaka umeweka huku, waone unatoa maburungutu ya pesa. Na mchungaji, wachungaji na lazima na wao waonywe. Unajua wamekuwa wanasema wao ndo yani walio juu ya kanisa, lakini tatizo wachungaji walio wengi walishakufa kiroho, kiroho sana. Wanaona mambo ya mwili, pesa na utajiri na nini na sadaka na vitoleo na vikumi. My goodness, hayo ndio mambo mnayaona, mnayapenda, yani yanakuwa hapa vichwani mwenu. Yani hata mashemasi hawajamaliza kuhesabu sadaka, unaanza kuwauliza hivi leo unaweza kukadiria tumepata ngapi? Unawauliza, yani hawajui na wenyewe, maana ulishafunga masanduku, unaanza kuuliza, yani unamtoa nje shemasi aliyekusanya sadaka, unamwambia hivi leo unaona tumepata kama 500,000 hivi. Yani hata mawazo ya kuwalisha wapendwa chakula cha kiroho hayapo. Ya mtumishi, mchungaji, na wewe mhubiri hapa ulipo wewe unawaza nini? Unawaza nini mpendwa? Nataka nikwambie watu wengi mko hatarini. Atusome maandiko matakatifu hapa. Atusome maandiko matakatifu mpendwa, kwamba ujue hatari ya hayo mawazo na uovu ulio ndani yako wewe, uovu ulioko ndani yako. Wewe unajidanganya eti unamtumikia Mungu, kumbe ulishakwisha kujiunga Freemason. Unadhani kwamba mpaka Yesu aje amuombe takwimu au amuombe amchungaji wako au sijui nani baba yako amuulize hivi huyu Mkristo amesimamaje, anawaza nini au anatenda matendo gani? Hapana mpendwa, Yesu hahitaji mtu wa kufanya hivyo, maana anajua yote yote yote. Na ndio maana nimekuambia hivi, Wakristo wengi, watumishi wengi, maaskofu, manani, hiyo mikutano yenu mnafanya sirini, anajua yeye aonaye sirini, ya kuwapotosha watu, kuwapeleka kwenye vyama vya Freemason, vyama vya Illuminati, vyama vingine vyote vya kishetani. Mungu anajua, anaona. Alafu mmekalia asiri nyingi na uovu mwingi mmeficha wao, kwa sababu mnalinda maslahi yenu. You wanna protect your interests, kwamba sitaki mimi nionekane ni mtoto, mimi sijakuwa kiroho. Kwa hiyo mnaficha mambo haya, yanakuwa siri. Lakini nakwambia leo, nakwambia wazi, ninakuonya kwamba hiyo ni hatari sana, hatari sana. Utajikuta motoni. Pale nataka nikwambie wazi, wewe kusema Yesu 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 haikupeleki mbinguni. Wapendwa, kukimbia kanisani, unaenda miguu peku, unakimbia miguu peku, hiyo haikupeleki mbinguni. Kuwa wa kwanza kufika kanisani, au kufagia kanisani, au sijui kupiga vyombo, kupiga ngoma, gitari, sijui unahusika katika eneo gani la utumishi ndani ya kanisa. Hiyo sio tiketi ya kukupeleka mbinguni wewe.
Sio kibali hicho, sio kibali cha kwenda mbinguni. Je, unaishi maisha matakatifu? Je, unawaza mema juu ya ufalme wa Mungu? Au wewe ndo unaonekana, yani kwa mwonekano wa nje unaonekana kama unamtumikia Mungu, lakini wewe ndiye unayevuruga na kuharibu. Sasa nataka nikuonye mpendwa, tusome maandiko matakatifu hapa katika Mathayo hapa, Mathayo 12. Tusome ule mstari wa 25. Hapa anasema hivi, tasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitini juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Hapa unaona wazi mpendwa, Yesu alikuwa anawaambia hawa Mafarisayo, najua walikuwa ni watu wa kidini sana, yaani wale watu wale wa kidini kweli kweli, wale ambao wewe kipindi hicho unasema unahubiri vingine, wanakutenga, wanaona kwamba wewe unawapinga. Wamesoma dini, wanaelewa mambo ya dini, wamezaliwa kwenye udini, wamekulia kwenye dini, yani wamekula dini, wamekunywa dini, kila kitu ni dini, ni dini. Kama wengi wenu mlivyo, kama wengi wenu mlivyo Mafarisayo ninyi, Mafarisayo mmekaa ni wa dini tu. Hey, wewe acha Pentekoste ni bora. Oh, Katoliki, Katoliki, Roma ni Katoliki, mama wa makanisa yote. Shetani huyu, shetani, shetani. Utasema hey, wewe unasema dini za watu. Pendwa, hatuhubiri dini, tunamhubiri Yesu Kristo. Haya mambo yote haya ni makundi wametengeneza watu, na shetani amepitia mure mure akaanza kuvuruga ufalme wa Mungu. Sasa Mungu analeta masoldiers wale ambao ni masnipers, tunapiga target. Unajua tumekuwa tunalenga huko mbalimbali tu, watu wanahubiri injili za kule, heshimu, ufanyaje nini, oh, usiseme, usifanyeje, usifanyeje. Unaona shetani mpaka anajitanua, anakaa, anacheka kama vile serikali yenu inavyoambia, oh, serikali na dini haviendani. Shetani amelindwa kweli kweli. Wewe unasemaje dini na serikali haviendani? Wanakuja kukwambia wewe ambaye umeokoka, piga kura, mpigie kura fulani. Wewe unamchaguaje shetani? Na kuuliza, unamchaguaje shetani? Sasa hawa Mafarisayo, Yesu ametoa mapepo, wanaanza kumuita kwamba ni Beelzebuli mkuu wa pepo, kwamba na yeye yani amekuwa ni pepo kuu sana waliokuwa wanaliita wao wana jina hili, wanasema kwamba ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo, kwamba ametumia nguvu zile kutoa pepo, kumponya mtu ambaye alikuwa na mapepo. Sasa wao wanaanza kuwaza hivyo, na Yesu tayari anajua wanawaza nini hawa. Ndipo akawaambia, maana alijua wanawaza nini. Na wewe hapo ulipo, Yesu anafahamu wazi wazi, anajua wazi wazi. Hata mchungaji wako asipoenda kumwambia wewe matendo yako ni yananuka, au wewe mtumishi, hata mtu wanadamu asiposema matendo yako yananuka wa kuheshimu, Mungu yeye anaangalia na anajua moyoni, anaangalia, anachunguza nafsini. Mungu ni wa ajabu, haangalii nje, muonekano wako wa nje, hapana, anachunguza nafsini, anachunguza ndani, muonekano wako mpendwa, mawazo yako, unafikiria nini, uovu ulionao, uovu ulionao, hata hujatenda. Nikwambie siri, hii siri kama ulikuwa haujui, Wewe hata kama ulikuwa bado haujatenda, anajua wazi, anafahamu una malengo gani, wewe unawaza nini. Kwa hiyo na hao watu waliogopa kumwambia, maana alikuwa anaona anatenda makuu sana. Sasa ndio wanaanza kuwaza, Mafarisayo wanaanza unaona akilini mwao na mioyoni mwao wanawaza mambo haya, wanasema huyu lazima atakuwa Beli, atakuwa ametumia huyu pepo mkuu wa Beelzebuli, atakuwa ametumia huyu kutoa mapepo haya kwa kumponya mtu. Sasa Yesu akafahamu, akatambua mawazo yao, akawaambia kwamba ufalme ambao unajifitini wenyewe hauwezi kusimama. Anasema nyumba au mji, whatever, kila kitu kwenye maisha mpendwa, wewe na mke msipoelewana, mkianza kuwa maadui, kinachotokea ni nini? Nyumba ile inabomoka mpendwa, inaisha. Yaani msielewane, mmoja fanya hiki, mwingine anabomoa, mwingine anapinga, haiwezi kusimama. Sasa ndo anawaambia hivyo. Sasa wewe ambaye ulikuwa unatenda uovu, unawaza unaenda kanisani, baada ya kwenda kumtukuza Mungu, wewe unaenda unaanza kuwaza, oh, kafrani, niende kuangalia leo mabinti wamevaa vaaje, niende kuchunguza mabinti wa kanisa hili. Wewe umeenda kanisani kwa kusudi gani? Au huwa unaenda kanisani kwa lengo gani? Oh, niende kuangalia mchungaji anahubirije, aniende. Yaani mtu anaenda kuangalia kitu fulani, mawazo machafu. Unajua, na nyumba za ibada zimeshaharibika zikabadilika kweli. Watu wanahubiri mambo mengine ya kuwafariji, kuwatia moyo, lakini ninyi ndio watenda dhambi wa kwanza. Na ndiyo maana dhambi zinaendelea kumultiply, ongezeka kila uchao. Mara kanisani kuna majambazi, mara kanisani kuna wezi, kanisani kuna wazinzi, kanisani watu wamejaa mapepo. Ndani ya kanisa mule mule ya nyumba ya ibada kuna washirikina, yani uchafu na maajabu yote ya kila aina. Na ninyi wote mmekaa pale mkasema, haya mchungaji hawezi kujua, sinafanya usiku. Na sasa nataka nikuonye kwamba hiyo ni hatari kubwa sana. Umekalia kifo, mauti ya milele ambayo itakutenga wewe na Mungu wetu wa mbinguni. Mpendwa, wewe ndio utaamua siku ya leo. Mimi siku ya leo nimepewa ujumbe huu nikuletee. Sijui wewe unanisikiliza ukiwa sehemu gani. Sijui wewe kama uko au ni mmoja ya watu ambao wanaishi maisha ya namna hii, ambao wanadhani nikiwaza tu Yesu hajui. Anafahamu yote hata sipoambiwa na mtu yeyote. Mpendwa, tusome tena hapa katika Mathayo, Mathayo 22 hapa. 22 tunasoma mstari huu wa 18. Maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Na wewe siku ya leo anakuuliza, mbona unanijaribu wewe mnafiki wewe, mbona unamjaribu Yesu? Hawa watu ni Mafarisayo tena, wanaenda hawa Mafarisayo wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Naona hapa alikuwa ameenda wakamuuliza, wakasema kwamba Akasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura ya watu. Basi tuambie, waonaje, ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Wanaenda kumjaribu, wanamwambia wana Yesu, wewe tunajua kweli injili yako sio ya kubembeleza bembeleza, sio hii ya kupetipeti watu. Unaangalia sura ile, ni polisi, afisa upelelezi, huyu ni waziri wa mambo ya ndani, huyu ni rais wa Marekani. Ni hubiri kwa ustaarabu, ni hubiri kisomi. Wapendwa, Mungu wetu ni wa ajabu. Unaongeaje Mungu? Hakuna Mungu bila Yesu. Maana Mungu alisema tu tuhubiri kupitia Yesu, yani injili iwe kwanza watu wamjue Yesu, maana hii ndo njia. Njia zote zingine hazipo, zinakupeleka jehanamu, kuzimu. Akasema kunihubiri mimi Mungu, atangazeni Yesu, kwamba hii ndo njia pekee. Sasa wanamwambia Bwana, tunajua wewe, yani hauangalii sura wala cheo cha mtu. Kama nilivyotangulia kusema, watu anaangalia mimi kweli nikisema maneno haya, yani Roho Mtakatifu anampush, anamwambia sema, ongea, lakini yeye anaona nikisema haya labda sitapewa nafasi ya kuhubiri tena. Wakupe wasikupe, mitandao imejaa. Ukishapata ka smartphone, wewe unaweza kuachia mahubiri mtandaoni huko, yatakutana na walengwa huko huko, wasikie wasisikilize. Pendwa, haya yote yajae mtandaoni, maana hatujui kesho au kesho kutwa huyu mpinga Kristo ambaye anakudanganya wewe eti mwaka 2045 kwamba wanadamu hatutakufa tena. Wanadamu wanapingana na Mungu. Mungu kifo hajaweka mwanadamu, kifo hajaweka yeyote. Pendwa, huyu ni Mungu mwenyewe aliyetupa siku za kuishi hapa duniani. Kwa hiyo yeyote anayesema kwamba anataka mtengeneze mwanadamu asiyekufa au wajaribu kubadilisha kukubadilisha wewe, wakuwekee vitu labda mwilini kwamba usife. Mpinga Kristo anaanza kuwapandikiza namba 666. Na ndio angalia hawa wa Elon Musk wanafanya nini? Ma project walionayo ninyi mnayaona kwamba ni usomi wa hali ya juu sana. Oh, tumeendelea. Mahaya ndo upinzani. Watu wanaanza kumpinga Mungu, wameonyesha kwamba yeye sio kitu. Sasa watu kama hawa mkiwahubiria, mnaangalia vyeo vyao, unaangalia usomi alionao. Huyu ana PhD 7. I don't care. Kama hauna Yesu mpendwa, mambo yote ya hesabu kwamba ni mavi, kwamba ni takataka. Unasema mtumishi unatumia neno kubwa sana, neno baya. Hapana, ni uhalali na ukweli, ni maandiko matakatifu. Maana anasema mambo Mtume Paulo aliandika akasema haya mambo yote ni mavi. Mpendwa, wewe ambao unataka kumfuata Yesu, angalia watu wengi siku za leo, yani wanataabika sana, wanakwambia oh, jifunze kanuni za pesa, oh, jifundishe sijui jinsi ya kuwekeza, oh, kanuni za sijui, oh, jinsi ya kufanya biashara, oh, jinsi ya kusoma vitabu alivyoandika, oh, sijui, oh, rich daddy, oh, poor daddy, oh, sijui nani, mambo ya ajabu ajabu, oh, baba tajiri, baba masikini, walikuwa wanafikiria fikiriaje, huyu anawazaje, huyu anawaza katika njia gani? Pendwa, wanakwambia soma haya yote, lakini yatakufikisha wapi? Hata taifa la Marekani, pendwa, uangalie miaka ya nyuma, kama nataka kujua Marekani ya kipindi kile ilianza anzaje mpaka ikaja kuibuka taifa lenye nguvu kweli kweli. Mpendo wa siri walimuweka Mungu mbele. Sasa hivi Marekani wamemuweka Mungu nyuma, ndio wanakuanza kuletea ushoga ugays na lesbians, wanakuletea mambo haya yote Kuabudu sanaa, wanadamu wanakuletea ma Hollywood wa zile filamu ile wanapotengenezea mafilamu yao, yani imevuma mpaka watoto wanabadilishwa, wanawaza ki-Hollywood, wanatembea ki-Hollywood, wanakula ki-Hollywood, wanaruka ki-Hollywood. Yani unavyotazama kwenye zile yale maigizo yao, labda na wewe uko Afrika unaangalia tamthilia kama ni za Kifilipino, kama ni za sijui za Ugiriki, sijui ni za wapi. Kwa hiyo na wewe mpaka familia yako umeanza kuwaza kitamthilia, unatembea kitamthilia, unacheka kitamthilia, unatazama vitu kitamthilia, yani kila kitu. Shetani anawabrain wash. Pendwa, msicheze na shetani, na walokole wengi mnakufa hivi hivi. Sasa wa majamaa wanamjaribu Yesu. Sasa akawaambia, akafahamu uovu wao, maana walifanya shauri, na wewe labda umefanya shauri katika utumishi wenu, mmekaa maaskofu wote mkafanya shauri jinsi ya kuendesha labda dhehebu lenu la Kipentekoste, dhehebu lenu la Kikatoliki. Wakatoliki tuende hivi, na watu mnajua masiri ya huku kabisa ni ushetani, ushetani. Kori ya labu. Asepotikari ya labas. Pendwa, unajua wazi katika jina la Yesu Kristo, Roho wa Mungu ananishuhudia wazi kwamba watu wengi, viongozi ninyi ndio mnaowapeleka watu jehanamu, kwa sababu mmekaa mkafanya shauri huko na kuwapeleka huko. Lakini nakwambia hiyo ni hatari, maana yeye anajua mawazo yenu, anajua uovu wenu ulio ndani ya mioyo yenu. Sasa kama wewe ni mtumishi mpendwa, ujirekebishe siku ya leo, wewe ujirekebishe, maana hakuna lililofichwa mbele zake. Sasa wanamwambia wewe Bwana, naonekana kweli kweli unahubiri, yani unahubiri kabisa, ni mambo ya kweli kweli, hakuna mizaha mizaha, hakuna kubembeleza kubembeleza bembeleza, hakuna vya hovyo hovyo, mambo ya kuchukulia mtu au sura, oh ni binti mzuri sana, oh kijana handsome, sijui nani. Hapana, futa, waambie watenda dhambi, wazinzi, waasherati, wachawi, hawa waongo, wasengenyaji na nini, waambie hadharani, mpendwa, ndani ya kanisa. Watu wanakwambia hapana, wewe hizo ni njia za kuhukumu. Utahukumiwaje? Utajisikiaje kuhukumiwa kama wewe hauna dhambi? Yaani wewe uje niambie kwamba mimi ni jambazi na najua sijaiba, hiyo inanihusu nini? Inanihusu nini? Nakuuliza mpendwa, yaani wewe uje uniambie mimi ni jambazi au mimi ninafanya kazi ya uzinzi na uasherati na mimi najua kabisa sifanyi, hiyo inanihusuje? Mimi nitacheka. Nakwambia wewe utajijua mwenyewe mpendwa. Mimi hapo hayanihusu haya. Na ndio maana yule ambaye anaona kwamba ameumia, amekwazika, maana umegusa eneo lake. Na watumishi sasa wengi wamekuwa vipofu. Sasa Yesu alikuwa wa namna hii, uwe na kasura kazuri, uwe na kasura kabaya, wakuite ngedere, wakuite nyani, wakuite fisi, wakuite nani, waone Yesu alikuwa haja. Yani uwe na cheo, waziri mkuu wa Israeli, uwe ni labda ulikuwa mfalme Daudi, alikuwa haangalii sura. Na wewe uwe rais au waziri mkuu wa Canada, labda wewe uwe rais wa Urusi, rais wa China, wa Uholanzi, huko wa wapi. Yesu alikuwa haangalii sura, na sisi tumekuja tukiwa na roho atokae kwa Yesu, sio roho wa roho, hatujapokea roho wa dunia. Maana watumishi wengi wanampokea roho ya dunia, waonekane kama wao, watembee kama wao, waseme kama wao, yani kila kitu pasionekane utofauti wowote. Na ndio watumishi wengi walivyo. Taona wana masuti wamevaa, vitambi vimevimba huko, lakini akienda pale mbele story tu, hakemei dhambi. Wewe umekaa Katikati ya wazinzi, uko ndani ya nyumba ya shetani. Hao unasema tunacheza, mmevaa nguo za kubana matumbo, mnaonyesha yako nje. Wanawake hawa waimbaji, matati yamebana, matuviuno umeweka juu, matiti yako huko, tuone mtumishi wa Mungu. Yaani wewe unafanana na shetani nje. Alafu wengine wanakuambia eti hapana, usiangalie muonekano wa nje. Wewe acha hekalu wa Mungu ndio uchukulie kama nyumba ya shetani. Karibishe inzi wanarukia, wao useme kwamba ni nyumba ya Mungu. Nyumba gani hiyo? Muonekano wako mpendwa lazima uwe kama nani? Kama Yesu. Sasa wewe utaonekanaje kama shetani? Halafu sisi tuseme oh, ni mtumishi wa Mungu, anamwimbia Mungu. Nasema hivi, Mungu anajua mawazo na uovu ulioko ndani yako wewe. Unaenda huko unazini, unafanya uzinzi, unajificha, unajipangusa, umemaliza uzinzi. Unasema mchungaji hajaniona, naenda, hakuniona mchungaji, niko salama. Hivi mchungaji wako ni Yesu? Mchungaji wako ni Mungu? Unadhani kwamba mimi ni Mungu wako? Pendwa, haya ni husu hayo. Na ndio maana alichonipa Mungu, amenipa roho wake na kulipua wewe uchague moja. Sio siku ya mwisho useme hakuna aliyeniambia nitubu dhambi, nilikuwa najua ni maisha ya kawaida. Najua siku za leo kizazi tulicho nacho wameshakwisha, watu wamehalalisha uzinzi. Uzinzi. Yani wanakuambia ni kitu cha kawaida. Mtu kwenda kufanya uzinzi nje ya ndoa wanakuambia ni kawaida tu, hiyo haina shida. Wanadamu wa leo. Sasa nakuonya mpendwa, wewe usiwe kama wao, usiwafuate wao. Atumalizie hapa mpendwa, katika Marko hapa. Marko hapa sura ya 2 na mstari huu wa 8. Maandiko yanasema hivi: mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Sasa na wewe mpendwa, hii leo Yesu anakuuliza, mbona unafikiri hivyo? Mimi usiniulize kwamba unafikiria nini, lakini Yesu ndiye anayekuuliza, maana yeye anafahamu wazi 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 wazi, anajua unafikiria nini, anajua mawazo yaliyoko kichwani mwako. Na nafisi, anasema nafsini, yani hata ni zaidi ya kichwa, nafsini. Na ile nafsi ndo wewe, ndo wewe anapoongelea nafsi. Sasa anakuuliza siku ya leo, anasema kwa nini, kwa nini, kwa nini unafikiri hivyo mioyoni mwenu? Kwa nini? Kwa nini wapendwa, mna mawazo ya namna hiyo? Anayekuuliza ni Yesu. Anasema kwa nini? Au mbona unafikiri hivyo mioyoni mwenu? Maana anajua wewe sio mtumishi wa kweli. Umeenda vile, umeenda huko katika utumishi ukiwa unafikiri tofauti kabisa na kumtumikia Yesu Kristo. Sasa siku ya leo anakuuliza wewe, anakuuliza wewe. Yesu anajua nafsini mwako wewe unapoenda kuhamasisha toaji, unajua wazi hizo pesa haziendi katika kujenga ufalme wa Mungu. Yesu sasa anakuuliza, kwa nini unafikiri hivyo? Na kwa nini unatenda hivyo? Na kwa nini unakubali kufanya hivyo? Ni kwa sababu wewe umekaa na wale wengine, mmekaa kikao, mkaweka shauri au mkafanya shauri, mkashauriana tena maovu, uovu. Sasa anafahamu uovu ulioko ndani yenu. Hapa kweli mpendwa, wewe rafiki yangu, Rafiki yangu wewe hapo ulipo hapa, unaona kwamba umesalimika kweli? Maana nasema wazi kwamba najua njia zako na mawazo yako na matendo yako na mawazo, mpendwa, hata na uovu ulioko ndani yako. Anasema nafahamu. Sasa nakuuliza, maana hapa aliwaambia alifahamu moyoni mwake, na ndio maana mtumishi wa kweli aliye na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, atafahamu, atajua moyoni mwake. Roho wa Mungu atamonyesha, atamhakikishia kwamba wewe mpendwa, hapa ulipo, hata leo ulikuwa umepanga kuhubiri neno fulani, Roho wa Mungu anakuambia hapana, hubirie ujumbe huu. Atakuonyesha kwamba watu ni wachafu, wananuka kweli kweli, na wamekaa ndani ya makanisa. Makanisa, yaani unakaa kama vile mko darasani. Angalia wahubiri wengi wa leo, watu wanaona mhubiri una akili kweli, unasema pointi za nzuri. Yaani watu wana base kwenye mambo ya ajabu ajabu, mpaka wanasahau kuambia wewe pendwa, hatuna muda wa kutosha, ni tubu dhambi sasa hivi uokoke, au acha kutubu dhambi uangamie. Maana wewe haujui hata kama lisaa lijalo wewe utakuwa hai. Unaweza ukawa ndio mwisho wa maisha yako mpendwa. Sasa utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani hapo ulipo mpendwa? Ndio swali ninalokuuliza leo. Maana Yesu anajua wazi, anafahamu mawazo yako, anafahamu yani kile unakifikiria nafsini mwako, hata moyoni mwako. Sasa mpendwa, ni wakati wa kujichunguza. Ujichunguze vizuri mpendwa, fanya tathmini ya maisha yako. Usianze kuangalia nje nje au kufikiria watu wengine. Hapana, wewe binafsi, wewe binafsi. Maana ujumbe huu unalenga mtu binafsi, sio kwamba hii ni kwa kila mtu. Hora labda wewe uanze kusema oh, sio mimi, labda ni wao. Yaani kama wewe hauhusiki. Hapana, hii inakulenga wewe. Usianze kusema ni wao, sio mimi. Ni wewe binafsi wewe. Maana wewe ndio mwenyewe unajua. Anakuuliza, mbona unafikiri hivyo? Mbona unawaza hivyo? Mbona una mawazo hayo? Anakuuliza, mbona umeficha uovu ndani yako? Anakuuliza Yesu. Pendwa, hauwezi kusalimika, hauwezi. Njia pekee ya wewe kuwa salama ni kutubu dhambi ulizonazo, ni kuacha kuwaza mawazo maovu hayo, ni kuondoa huo uovu ulio ndani yako. Mpokee Yesu Kristo. Najua, na ndio maana neno la Mungu anatuambia wazi Yesu kwamba mwanaume hao anapomtazama mwanamke akafikiria kufanya uzinzi na yule, hata kabla hajafanya anasema ameshatenda dhambi, ameshazini. Na ndio sasa hapa ndio ujue hatari ni hatari kweli. Ni hatari ambayo ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo watu wengi wanatenda dhambi katika eneo hili. Mawazo ulionayo, uovu uko ndani yako, unamwonea wivu mtu fulani, unamwazia mabaya ndugu yako, afe yule si afe tu. Anajiona yeye ndo ameendelea, amejiona yeye ndo amesoma. Acha mpendwa, wewe umesoma hujapata nafasi hiyo, haibadilishi chochote mpendwa. Kwa hiyo siku ya leo ninakufariji kwamba au ninakusihi ili kwamba umkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo maisha yako. Ninakupa nafasi mpendwa, ili kwamba wewe hapo ulipo umwambie Yesu, sitaki kuwa na mawazo haya mabaya, sitaki Niwaze mawazo yangu binafsi, nataka niongozwe na wewe. Sitaki kuwa na uovu wa namna yoyote ndani ya maisha yangu. Nataka nijaze mema ndani yangu, na wewe Yesu Kristo upate nafasi ya kwanza, uniongoze na unionyeshe jinsi ya kukutumikia katika maisha yangu. Pendwa, haujachelewa, nafasi bado ipo, dakika hii hii na saa hii hii katika siku hii hii ya leo. Pendwa, sio kesho, sio kesho kutwa, sio mwezi ujao, sio mwaka kesho au miaka mbeleni. Hapana, hakuna awezaye kukuhakikishia kwamba utaiona kesho, lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo, mpendwa, yatakayotokea yote utasema ni mema kwa sababu uko ndani yake. Mpendwa, naamini kwamba umebarikiwa kupokea maneno haya, na nakusihi kwamba wape ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba na wao waache kuwa na mawazo mabaya au kuficha maovu ndani yao, maana hii ni hatari ambayo inawapeleka wengi kuzimu. Na mpendwa, hauwezi kuokoka na hauwezi kupona na hauwezi kukimbia hili kama usipokuja kwa Yesu ukamkabidhi maisha yako, ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpendwa, ubarikiwe kwa siku ya leo kwa kupokea maneno haya. Niamini kwamba tutaendelea kuwa pamoja na kuongozana katika safari hii ya kwenda mbinguni, mpendwa, na nikuonye kwamba wewe usiwasikilize hawa Makristo manabii wa uongo wa kizazi cha leo, bali sikia sauti ya Yesu akiongea na wewe, akikuita mwanangu, akisema mwanangu nakupenda. Hata ukiwa mgonjwa ujue kwamba yuko pamoja na wewe. Pendwa, ubarikiwe kupokea maneno haya na kubariki sasa katika jina la Yesu Kristo, amina.